Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana hapa kufunguka mazito kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna uwezekano mkubwa pale Konde Gang Anjella akafukuzwa pia. Hiyo ni story ambayo sasa hivi naona kila mmoja anaizungumzia, na kipindi cha nyuma, kipindi Harmonize ametangaza kuwa tarehe 10 mwezi wa 10 kuna wasanii baadhi watatoka pale Konde Gang. Watu wengi sana walikuwa wanawalenga kina Killy na Killy pamoja na Chidi, lakini vile vile Anjella pia watu wengine walikuwa wanasema labda pia huyu ataweza kutoka pale, na sijui vigezo ni nini, lakini kwa sababu mwanamke anaimba na anaimba sana na anafanya mziki sana na nini, au sio? Yani kipaji anacho kwa ujumla. Sasa watu walikuwa wanasema kuwa huyu mdada pia naye atapotea, atatoka kwa sababu hana nyota sijui nini, unajua hivyo yani. Sasa lakini hakutoka. Wakatoka Chidi pamoja na Killy, yeye akabaki. Sasa hivi bwana, kuna tetesi kuwa bwana huyu mtu au huyu mdada pia naye anaenda kutoka, na kikubwa zaidi ambacho pia watu wanakizungumzia ni kuwa anatoka pasipo kutibiwa zile miguu zake. Wakati Harmonize kipindi tu anamsaini aliweza kutangazia umma kuwa atampeleka India, ataenda kumfanyia matibabu na atakuwa sawa kabisa. Lakini baadaye Anjella akaja akasema kuwa kuna daktari ambaye alitafutiwa na yule daktari akasema ana uwezo wa kutibu Anjella na akawa sawa. Kwa hiyo yule daktari ikabidi sasa aanze matibabu na akasema kuwa nikishindwa basi nitawaruhusu muende India. So nadhani yule daktari ndio ilikuwa kikwazo cha Anjella kwenda India, kwa sababu unaona amemtibu lakini bado hali yake haijakaa sawa sana. Sasa bwana Mange Kimambi anasema Anjella Konde Gang, issue iliyotufikia usiku huu ni kuwa kesho Harmonize atavunja mkataba wa Anjella ambao ni leo sasa. Atavunja mkataba wa Anjella pia. Anasema sio hivyo tu, huko nyuma ya pazia mambo yamekuwa sio mambo. Wiki iliyopita Harmonize alimnyang'anya Anjella gari. Yes, ile gari Harmonize kashaichukua aliyompatiaga Anjella. Alafu pia mnaambiwa vile Harmonize alisema atamtibu Anjella miguu yake, aisee hajamtibia mtoto wa watu, bado ni mgonjwa sana. Anasema kwamba tutawaletea habari zaidi juu ya hili, lakini sasa hivi tu eleweni kuwa mambo yashakuwa mambo, mziki ushakuwa mziki, Anjella anatoka Konde Gang. Unaona bwana. So hizo ni taarifa ambazo Mange Kimambi ndiye ameweza kuzithibitisha kuwa bwana Anjella tayari gari yake kashanyang'anywa, lakini pia miguu yake hajatibiwa na nini hivyo yani. Huyu akaja akasema kwamba mkimfuatilia H Baba mkijua aliongea baba mkimfuatilia H Baba mkijua aliongea baba yule, sijui maana gani. Yakaja akasema yani hapo kutomtibia binti du, Harmonize mabaya yote amekosa ubinadamu kabisa. Kwa sababu kwamba Mange ukipata sauti na kutoa play bill Mange ukipa sijui maana gani. Kwa sababu kwamba si mlikuwa mnasema Diamond Platnumz ana roho mbaya. Haya sasa. Yakaja akasema Harmonize jamani, lakini hana pesa. Kwamba bwana inawezekana Harmonize asiwe na roho mbaya lakini akawa pesa hana. Yakaja akasema kwamba anasemaje, nyie hamwezi mkajua kwa nini Harmonize anafanya hivi jamani. Yakaja akasema yani kazi yake kumpromote Kajala Masanja. Sisi wengine tulikuwa hatujui kama Kajala ni maarufu, yeye ndo kamrudisha mjini, kasahau kabisa kupromote mziki. Yakaja akasema oh, nasemaje huyo, baada ya wewe kuongelea humu basi hatovunja mkataba wake Harmonize. Kwamba baada tu ya Mange Kimambi kuwa amezungumzia ile swala, basi huyu hapa anadai kuwa Harmonize anaweza asivunje mkataba. Kwa sababu kwamba dada Mange, Mtafute Anjella tumsaidie matibabu, tumchangie hata bukubuku aende zake India. Kwa sababu kwamba huyu ni Kajala Masanja tu na hiyo ndoa itakufa suni. Kwa sababu kwamba kwani Diamond Platnumz ana uwezo wa kuumba hata panya jamani? Yakaja akasema kwa hiyo Mange Kimambi hata hiyo connection ya Chege utuletei. Yakaja akasema kwamba yani 2025 sijui Konde atakuwa wapi. Namuona akipotea taratibu. Maisha anayoyaishi na Kajala Masanja, pesa inatoka haingii. Konde hafanyi show kama zamani. Peji yake imejaa Kajala Masanja, kazi hakuna tena. Anakosea sana ise. Ngoja tuone mwisho itakuwaje. Yakaja akasema kwamba Kajala kahusikaje jamani hapa? Mnamuonea tu dada wa watu. Kwa sababu kwamba dada matatizo na kwamba dada tatizo na kenyewe kameonesha makucha mapema sana. Imagine hilo gari alimpa bwana wake ili iweje sasa? Yaani yeye kapewa ili msaidie yeye kuwahi studio, lakini anapoitwa na kuhitajika anaenda na bodaboda tu. Hebu imagine ana mguu mbovu. Hao bodaboda akimdondosha, je, ataendelea kuwa mlemavu kabisa? Mwenzie alimfanyia vile makusudi kabisa, ila kamejikuta Carbon Town. Kakampa bwana wake gari, mwisho wa siku gari kaende kaibiwa. Yakaja akasema kwamba Mondi amchukue aoneshe. Yakaja akasema kwamba huyu Harmonize kumbe ni mshenzi kabisa, kasahau alikotoka. Kwa sababu kwamba sio mshenzi, kila kitu ni kinakwenda na ngazi kwa ngazi. Makubaliano yao bado kutimia. Ilikuwa akatibiwe India, ila kuna mambo yameingiliana kutokana na Anjella mwenyewe. Kwa sababu kwamba Hamo akapotea mno kuwa na Kajala Masanja, alafu Kajala Masanja hatabiriki na haaminiki kabisa. Hata WCB wakimtaka Harmonize wanampata kwa sekunde tu kupitia kwa Kajala Masanja, sababu Kajala Masanja mbele ya hela anamuuza Konde hivi hivi. Konde alifanya kosa kubwa sana kumwacha Sara na anaelekea kupotea kimziki. Mimi niko hapa jamani.